Nikikwambia kujiamini, kuna baadhi ya wanawake nikikutana nao wananiambia, "Hey, Mariam Migomba." Kaambia naam, umeniona eh? Na ndio maana nakwambia siku zote uzuri wa mwanamke kujiamini. Jiamini hivyo ambavyo ulivyo, jiamini hivyo ambavyo Mwenyezi Mungu amekuumba. Tukiachilia hayo, naomba turejee pale pale katika mada ambayo leo niliokuandalia mtoto wa kike. Kwanza nimeamka na raha zote za dunia. Unaniuliza kwa sababu gani nimeamka na raha zote za dunia? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amenijalia vitu vitatu. Kanijalia uzima, upo. Kanijalia usalama, hili jambo la msingi sana. Kanijalia afya njema ambayo ukinitizama sura yangu peke yake inaonesha nuru, lakini kama hauna usalama, mimi na imani bado hujajaliwa, kwa sababu usalama huna. Na kama hauna furaha bado hujajaliwa. Kwa hiyo kuna uzima, kuna furaha na kuna afya. Hivi vitu vitatu vyote kama umejaliwa navyo, basi kaa chini, mshukuru yule aliyekuumba na akakuleta hapo duniani. Sasa turejee pale pale, najua huu ni wakati wako wa muafaka kunaangalia mie Mariam Mwamigomba. Leo Mariam Mwamigomba ana kitu gani ambacho alichotuandalia leo? Nataka kuzungumzia swala la uke wenza. Inawezekana hata uvumilivu wa nyumba hana. Leo hii alipata bahati tu, maana hiyo ni bahati tu ilimdondokea. Ni sawasawa ukute dodo katika mwarobaini, akaona ni hapa hapa, lakini ndo kunguru wafugiki. Wallahi, imefika mahali ameamua kutoka, katoka yeye mwenyewe. Kwa ushauri wangu tu kwa baadhi ya wanaume, umekutana na mwanamke kwenye daladala, umekutana na mwanamke disco, umekutana na mwanamke baa, umekutana na mwanamke harusini, umekutana na mwanamke msibani, nafsi jaribu kuizuia. Usiende kutumbukiza kiumbe chako ambacho kesho ukaja ukajijutia. Lakini pia ningependa kukwambia, mwanamke ambaye upo kati umeingia katika nyumba ya watu, inawezekana ikawa ni kweli kwamba matendo yako si mema. Wewe umeingia pale, fata kadha, usiende kuchukua kadha wa kadha. Nikisema fata kadha, usiende kuchukua kadha wa kadha. Usiwe ndio mgombanishi baina ya yule, kwa sababu asingeondoka yule, sidhani kama wewe ungeweza kuingia ndani. Lakini cha msingi na cha muhimu, ukikuta wenyewe wanaelewana, wanasikilizana kwa sababu ya kulea watoto. Inawezekana yule mwanamke kaolewa huko alikoolewa, ila mwanaume huyu hajaoa. Mawasiliano wanayoyafanya kwa sababu ya watoto wao, basi wewe ukiona tena unatukuta unavimba ndugu yangu kama vile mwili wako una allergy. Hapana, waache wenyewe wasikilizane, wewe tengeneza maelewano yao, usiwe chanzo cha kutenganisha baina ya mama, baina ya baba na yule mtoto akawa hujamtengenezea furaha. Wenyewe wameamua kutengeneza furaha kwa sababu wameamua kuwa pamoja ya mawasiliano kwa sababu ya kujenga furaha ya mtoto wao. Wanasema siku zote kila chenye mwanzo huwa hakikosi kuwa na mwisho.